Niuweza TV.
Mapato ya bandari kwa kota ya mwisho hii, yani hii robo ya mwisho inayoanzia Aprili mpaka sasa hivi Juni, ingawa tujamaliza Juni, lakini mpaka jana ambapo tumepikiza siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia, tumempunja zile za nyuma kwa sababu ameapishwa rasmi tarehe 19, lakini sisi tumechukua kuanzia tarehe 1 Aprili mpaka leo, mpaka jana zilipofika siku 100, tumepata mapato ya shilingi bilioni 236.8. Bilioni 236.8. Na mwezi huu kuna meli kubwa nyingine zinapakua, najua tukifunga mpaka tarehe 30 tutakuwa tunaenda hata bilioni 240 na kitu. Lakini hilo ni ongezeko la asilimia 14 ukilinganisha na kota iliyopita ya mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ambao tulipata bilioni 203. Kwa hiyo zimeongezeka hapo bilioni 33 ndani ya kipindi kifupi. Sasa nina ushuhuda wa makampuni mawili makubwa kimaandishi, tena sio ushuhuda maneno, kimaandishi, Mediterranean Shipping Company na Linea Messina au Messina Line. Hizi ni kampuni kubwa za kimataifa duniani ambazo zimefanya kazi hii ya usafirishaji wa mizigo zaidi ya miaka 100. Wametuandikia barua kutupongeza. Kwa mfano, Linea Messina mwezi Februari alileta meli yake yenye tuweza kuendo TEUs 815 kama 816, yani zile makasha container ya makasha ya futi 20. Mwezi Februari tulitumia siku 5 kupakua meli ya namna hiyo. Lakini tarehe 25 mwezi wa 5 2021, ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia tumetumia masaa 48 tu kupakua huo mzigo. Same size. Na kampuni kama hii ikikuandikia barua is a billion dollar letter. Lakini nyingine ni kampuni ya hiyo ilileta meli, wale wanaofuatilia hiyo meli inaitwa Jolie Tatiano, ilitinga pale tarehe 25 mwezi wa 5. Hii nyingine Mediterranean Shipping Company nayo ina uzoefu over 100 years. Nao wametuandikia barua kutupongeza. Wameleta meli nayo tumehudumia ndani ya masaa 48. Na ndio tunataka hiyo KPI yetu hiyo 48 hours meli itoke. Na hii ni vile vile vifaa ambavyo tulikuwa navyo siku zote. Sasa tutakapoleta vifaa vingine tutabadilisha target.
Niuweza TV.